Karibu tena ndani ya 94.1. Karibu na uketi, vuta kitu kwa utulie. Na leo tuna mambo muhimu ya kukujuza, na hapa ni fahamu zaidi ya jana. Unapata kufahamu vingi ambavyo ulikuwa vifahamu, basi unafahamu kwa kina zaidi. Ni yule yule rafiki yenu wakati wote, mjukuu wa Mzee Kankara. Na leo nataka niangazie jambo moja ambalo lipo kwenye jamii mara kadhaa, na huwa wakati mwingine mnajiuliza maswali mengi na majibu ya moyapati. Na mimi nimejiuliza maswali nikaamua kufanya utafiti kuweza kubaini, je, hili lipo? Inahitaji kwamba licha ya faida lukuki za kuanika nje nguo za ndani, na je, unafahamu kwamba kuna watu wanaathirika zaidi kisaikolojia na kuna madhara makubwa ya kuanika nguo za ndani ndani, yani sehemu ambapo hapana jua. Sasa leo nataka nikufahamishe kwa kina zaidi uweze kufahamu. Kuna dhana tofauti tofauti iliyopo kwenye jamii, lakini tangazia baadhi ya dhana hizo, halafu tutaona ni nini cha muhimu cha kufanya. Tabia ya kuanika nje nguo za ndani ilipingwa vikali enzi za mababu na mabibi zetu. Mmiliki alipofua nguo zake za ndani alipaswa kuanika sehemu za siri ambayo haikuwa rahisi mtu mwingine kuiona. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Na mimi nikasema ngojea leo nijikite hapa. Kuna dada mmoja anaitwa Grace John mwenye umri wa miaka 60, ni mtu mzima sasa, mkazi wa Kimamba, Dar es Salaam. Yeye alishai kujiuliza, anasema wakati wao wanakuwa walikuwa wanakatazwa kabisa kuanika nguo za ndani nje, sehemu yenye uwazi, na anasema walikuwa wakianika nyuma ya nyumba ambapo mtu mwingine hawezi kuziona nguo hizo za ndani. Sasa mpaka yeye anakuwa anasema hata watoto wake pia amekuwa akiwashinikiza waanike nguo hizo za ndani ndani au sehemu ambapo mtu yote hawezi kuona. Watoto wamekuwa wakimwambia wana akili na ili zitoe fangasi ni tofauti na mazoea ya nyuma, na watoto wake wamekuwa wakianika nje, na yeye amekuwa hana ubishi na amekuwa akishuhudia hivyo, lakini yeye ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akiona kwamba nguo za ndani zikianikwa sehemu ambapo mtu yoyote hawezi kuona. Sasa kwa mujibu wake anasema yeye na wazee wao walikuwa wanasema ni aibu mtu kuziona nguo zako za ndani. Kwa hiyo hata makuzi waliokuwa akiwa nayo mtu hawezi pia kuja hata kuona nguo yako ya ndani ulioivaa, anasema Grace mwenyewe. Hata hivyo nikaona ni wazi kwamba tamaduni huo akina Grace na wengineo wengi umeanza kutupiliwa kisogo na watu wengine wameanza kuachana nao, kwa sababu makundi ya watu wengi hususan wanaoishi katika mitaa iliyobatizwa jina la Uswahili mwingi, ikiwa katika maeneo ya mjini, utaona pia ukipita huko utaona nguo za ndani zimeanikwa nje. Lakini Flora Tarimo yeye ni mkazi pia na ni Mtanzania, yeye anatokea Manzese, Dar es Salaam. Anasema upendelea kuanika nguo zake nje za ndani kwa faida ya kiafya, haoni shida yoyote kwa upande wake yeye. Kwa maelezo yake Flora anasema yeye anapendelea kuanika nguo zake nje sehemu yenye jua kali, kwani nguo za ndani ili zikauke zinapokuwa vizuri zinamwepusha yeye na fungus. Kwa hiyo binafsi yake yeye haoni shida kabisa kuanika nguo za ndani nje kwenye jua na haina shida kabisa, anasema Flora. Sasa kitaalam hali ikoje? Gaudens Matthew yeye ni daktari kutoka Deka Polyclinic iliyopo Dodoma, mji mkuu wa kiserikali nchini Tanzania. Anasema zipo faida za kuanika nje juani nguo za ndani, na miongoni mwa faida hizo, faida kuu mojawapo ni kuanika nguo hizo za ndani nje ni ili zipigwe na jua, ni pamoja na kuepuka na magonjwa ya fungus sehemu za siri, kwa sababu inatajwa kwamba fungus wanapenda sehemu zenye unyevunyevu ambazo hazijakauka vizuri, na fungus inaaibisha. Miongoni mwa watu ambao wanaweza kaaibika sehemu za watu ni hawa fungus, kwa sababu wakati mwingine anaweza kujikuna mbele za watu na ikakufedhehesha kabisa. Anaongeza Dr. Gaudens Matthew kwamba ukianika nguo zako za ndani sehemu isiyoweza kukauka vyema, kuna uwezekano wa wale fungus kuota na kuwa wengi zaidi. Hivyo ukivaa nguo inakuwa kwenye hatari ya kupata maambukizi hasa zile za fungus. Kwa hiyo unavaa hizo nguo, hiyo ni madhara mojawapo ya watu ambao wanapenda kuanika nguo za ndani sehemu ambapo hakuna jua kali, alipigwa na jua. Na wakati wengine watu wanaanika bafuni ama uani na kule hakuna jua. Kwa hiyo Daktari Gaudens anasema kuna uwezekano wa hao fungus kuota na kuwa wengi zaidi, na fungus wanaaibisha, na fungus ukiwa nao ni tatizo lingine unalipata na linabidi litibike. Mbali ya kwamba tumeona faida hizo za kuanika nguo za ndani sehemu zenye jua kali na zikakauka vizuri zisizo na unyevu, lakini kuna imani za kulogwa pia kwenye jamii ambazo zipo. Inasemekana kijamii pia kuna baadhi ya watu wanahusishwa na uchawi, ushirikina, lakini kumbe sivyo walivyo, bali wana tatizo hili pia. Na Imeenda mbali zaidi ikisemekana kwamba kuna baadhi ya vijana ambao tuseme hawana maadili, wana tabia ya kupita kwenye nyumba za watu na wakati mwingine wakibaki wanashangaa hasa nguo za ndani za kike, na hii inawapa wasiwasi sana kina dada, na wakati mwingine ndio kinachowafanya wasipende kuanika nguo hizo nje, kwa sababu unakuta mtu anapita anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, akiitazama nguo yako ile ile ya ndani. Sasa wakati mwingine inaweza kuleta ugomvi na watu wakazozana na kugombana kweli kwa sababu ya hicho, lakini hiyo ni matatizo ya kisaikolojia ya mtu mwenyewe wakati mwingine, na inashauriwa zaidi kwa kama ukishafahamu kwenye mtaa ambao unaishi na watu wenye tabia kama hiyo ya kukagua hivyo. Na wakati mwingine hutokea vijana wengine hawa wadogo wenye rika dogo hili alokuwa wakaiba kabisa ile nguo ya ndani, na lengo lake la kuiba sio kwa kwenda kufanya jambo lolote. Wakati mwingine wao wanaiba tu kwa sababu wanatamani tu akiamka atazame, kila akifanya hivi awe anaitazama ndani, na ni tatizo la kisaikolojia. Na wakati mwingine inashauriwa pia pale tu unapoona nguo zako zishakauka vizuri na hazina unyevu wowote, basi unashauriwa uweze kuanua ukazihifadhi sehemu nzuri, kwa sababu kuna vijana hawa teenagers hawa wakati mwingine anaweza kuwa sumbufu, na ndivyo ambavyo watu wengi wanaona. Lakini na ninyi ambao mnanisikiliza muda huu, inapaswa kuchukua hatua kila wakati kuwa makini juu ya nguo zako za ndani na kujua kuna hilo tatizo la baadhi ya watu pia kwenda kutazama tazama, wengine kuiba. Na kama kuna uwezekano wa kuanika sehemu ambayo wapita njia ama hata watu wa nyumbani kwako hawawezi kuziona, ni vizuri kufanya hivyo, ukazianika sehemu ambayo kweli kuna jua lakini sio wapita njia wapo wengi. Na kuna tatizo moja pia linaweza kaibuka hapo. Mtu anaweza kafua leo akaacha imekaa siku mbili kwenye kamba. Ni maradhi yale yale, kwa sababu kuna vumbi jingi na inaweza kaleta matatizo mengine. Kwa hiyo nimesema leo nikupitishe hiyo ufahamu. Najua kwenye nyumba za kupanga hizi inaweza kawa tatizo, na kama huko kwako kidogo inaweza kawa vizuri, lakini muhimu kuanika nguo zako ziliwe, zipigwe na jua vizuri kabisa, zikauke vizuri, na wakati mwingine hata kabla ya kuvaa ipasi kama ikiwezekana. Jukuu Mzee Kankara, mimi niite Everest Kivuyo, nitaitika. Niko ndani ya Pambazuko mpaka panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu majira ya 4 kamili kila siku hapa na editor William Francis.